Na mtazamaji, na hawa ni Wanalunyas, kikosi cha Simba ambacho kimewasili salama pale Cairo nchini Misri katika mchezo wao dhidi ya Ahli Football Club, na kama unavyowaona hapa ni baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana katika skrini yako. Yupo hapa Ali Salim, lakini yupo hapa Henock Inonga Baka, beki kisiki huyo raia wa Kongo, hapana shaka tunamuona pia mchezaji mwingine ambaye yuko hapa ni Israel Patrick Mwenda, huyu ni beki of course backup ya upande wa kulia, beki wa kulia wa kikosi cha Simba Sports Club, na kocha mkuu Abdelhak Benchikha yupo katika kikosi hiki ambacho wamewasili salama kabisa katika mji wa Egypt na wanaelekea katika hoteli kupumzika ili kuweza kujiandaa vizuri na mazoezi ya kuweka viungo ama kutuliza viungo sawa ama kuweka viungo sawa. Na huyu si mwingine ni Selemba, wanamuita Mzamiru Yassin Selemba, akiwa na kibegi chake cheupe na kimependeza kweli kweli, anaingia kwenye gari laini. Of course huyu ni mzee mkandaji Kibu Dennis, mmoja kati ya wachezaji ambao of course ni nyota hasa wa kuchungwa katika mchezo huo wa marudiano pale Misri, na wachezaji wengine wengi ambao wanapanda katika hili gari. Tunamwona Clatous Chota Chama naye ametangulia kupanda kwenye hili gari ambalo naliona hapo lenye rangi ya kijani. Kwa nini kijani? Ni kwa sababu pia Simba hawana mamlaka ya kuchagua aina gani ya gari walitumia, lakini kwa sababu pia masuala ya kiubalozi na ukarimu wa wenyeji wao. Huyu si mwingine ni Kanouté amekatiza hapo, nimemuona Kanouté na huyu ni Michael Fledi, mshambuliaji. Hapana shaka huyu ni nyota wa kikosi hiki cha huyu ni Selemba kama ambavyo nimekujuza hapo awali. Michael Fled anaonekana tena kwa mara ya pili, Kanouté kwa pembeni, na huyu ni beki kisiki Mohamed Hussein akiwa ameshikia baadhi ya mabegi, lakini pia amevaa begi jeusi ambalo linaonekana hapa, na hapana shaka huyu ni mchezaji mwingine ambaye of course ni Shomari Kapombe, nyota wa kuchunga kweli kweli, ambao of course wamebeba matumaini makubwa ya wana Lunyas kuweza kupindua meza pale.